Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa elimu, kitabu cha Allah na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma nas'aluka ya rabbana kama asbahna muslimina wa amsayna mu'minin wa qadayna naharana shakirin wa alayka mutawakkilin faatimma alayna ni'mataka wa afiyataka wa satrak ya rabbal alamin. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalaluhu, Bwana mlezi wa viumbe vyote, mwenye kuendesha kila kitu. Yeye Allah tunamshukuru kwanza kutuamsha Waislamu na tukashinda waumini. Hizo ni neema zake. Moja katika neema zake ni hizo, kuwa bado tunajivunia Uislamu na imani kuwa pembeni ya Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana.
Alhamdulillah.
Ya Rabbi, tunakuomba tujalie katika wanaokushukuru na vile vile utujalie katika wale wanaokutegemea mutawakkilin. Utujalie pia ya Rabbi neema zako kubwa na ndogo, na uzitimize, ututimizie afya, afya njema. Tukifa tufe bila kuchokesha watu au bila kuchoka. Na hapa ulimwenguni tustiri, na siku ya hisabu tustiri ya Rabbal Alamina, innaka anta sitiru, hakika wewe ndiyo mwenye kustiri. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala alhabibi Muhammadin. Ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake takatifu, kwa majina yake matukufu, na nikimtakia nikimwombea rehma na amani kiongozi wetu aliyejitolea kwa mali zake na nafsi yake na familia yake kuuchukua ujumbe huu mtakatifu utakaotufaa hapa duniani, tujue siri za hapa ulimwenguni, tujue namna gani tunafaa kuishi vizuri bila kwenda hovyo hovyo. Na vile vile kitabu hiki na mafunzo ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani tukufu na suna na maneno na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nuru tulionayo hapa sisi Waislamu. Nuru hiyo ni kwa wanadamu wote, ila kwa yule anayetaka. Kuna wale hawajajua kwamba ni nuru kwao, wanahitaji kuitwa na kuelekezwa, na kuna wale wanajua lakini fitna za dunia zimewazidia mpaka wakamsahau muumba wao Allah tabaraka wa taala. Ametuleta hapa duniani ardhini kwa hekima zake, akatupa sheria zake kwa mapenzi yake. Kwa hiyo tunamwomba tukinge na fitna za uhai na fitna za kufa, kufa vibaya. Darsa lililopita tulikuwa makaburini. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alituelekeza baada ya kutuambia kwamba alikataza kwa Waislamu wapya kuwa wanatembelea makaburini kwa sababu kuna watu katika ukafiri wao walikuwa wanaabudu makafiri na makaburi, na mpaka leo watu wanaabudu makaburi na masanamu na balaa nyingi sana. Kwa hiyo kama alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtaalamu wa kusomesha, akisomesha anasomeshea nyumbani kwake, anasomeshea masjidini kwake, anasomeshea katika vikao mbalimbali. Hakukuwa na nafasi maalum ya kusomeshea dini yake aliyokabidhiwa na Allah tabaraka wa taala, kusomeshea wanadamu na majini. Leo sisi tuna miaka 1448 tunamaliza, tunaingia na ya tisa pia. Tuna neema hizi mbili katika mikono yetu, naye akasema nimekuachieni mwanga, nimekuacheni katika mwanga, nimekuacheni katika mwanga. Akisilimu mtu anatoka katika kiza cha ukafiri, cha ushirikina, cha maasi, anaingia katika nuru ya tauhidi, nuru ya imani, nuru ya mwanga, matendo mema, tabia njema. Anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopita, kuntu nahaitukum an ziyarati lqubur ala fazuruha, nilikuwa nimekukatazeni kutembelea makaburi, sasa yatembeleeni. Samahani kidogo. Leo tunakwenda kwenye hadithi ya 583 baada ya kuwatakia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani, na wao pia na Waislamu wote hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie katika hao, amin. Wa an Buraidata radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuallimuhum idha kharaju ila al-maqabir an yaqulu au an yaqula qailuhum assalamu alaykum ahla ad-diyari, assalamu alaykum ahla ad-diyari min al-mu'minina wal-muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun as'alu Allaha lana wa lakum al-afiyah. Rawahu Muslim. Buraida radhiallahu anhu alipokea maneno haya matukufu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Annabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha Waislamu idha kharaju ila almaqabiri, wakienda makaburini, an yaqula qailuhum, kila mmoja aseme, kila mmoja wao aseme, anayaambia makaburi, anatolea salamu maiti, assalamu alaikum ahla diyari, amani ya Allah, Allah na amani yake viwe juu yenu nyinyi watu wa majumba yaliyokuwa kimya. Majumba yako kimya, wafalme kimya, maraisi kimya, matajiri kimya, maskini kimya, waumini kimya, wapinzani kimya. Minal mu'minina wal muslimina, hapa ni yale makaburi kwa kwetu yanajulikana kwamba hatuchangi makaburi baina ya Waislamu na wasio Waislamu. Alhamdulillahi rabbil alamina, japo serikali zetu sio za Kiislamu, hazihukumu kwa kitabu na sunna, lakini zina taamali, zinasaidia kufahamiana na watu wenye dini mbalimbali. Na vile vile makaburi yale tuliyosoma siku ile yanaitwa Al-Baqi'u, Baqi'ul Gharqadi, ni kwamba yale makaburi yalikuwa ni ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakukuwa makafiri Mayahudi mle ndani wala washirikina wala yeyote. Kwa hiyo hapa tunafahamu kuwa salamu hii inatumika 100% katika makaburi ya Waislamu. Sasa tufanyeje tukiingia katika makaburi kuna mchanganyiko? Swali zuri. Napenda maustazi wangu hapa na masheikhati wanamume kwa wanawake hapo, mashekhe, tusaidizane hapa. Kauli assalamu alaikum minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allahu bikum lahiquna, na sisi karibuni tu insha Allah tutawafuateni, tutawakuteni huko. Hii ni kauli inafahamisha kwamba mimi na wewe wakati wowote tunaweza kuitika wito tukaenda makaburini tukazikwa, kama hivi tunavyowatolea salamu, na wale pia waliobaki hai watatutolea salamu. Kwa hiyo sio kwenda makaburini kama mtu anakwenda kutembelea magarden au mabustani hivi hivi, la, ni kwenda kupata somo. Somo kwa sababu wale waliotangulia mbele yako walitamani kuishi muda mrefu, lakini sote tunayo mida, kila mmoja na muda wake maalum, ajalum musamma, yani ajali iliyokwisha wekewa mpaka kabisa, hiyo haizidi. Tukipenda ndio hivyo, sisi ni viumbe, hatuna choice, hatuna ujanja. Kama tulivyokuja tu tunaletwa, ndivyo tutakavyorudishwa. Mwenyewe Jalla Jalalu ndio mpanga yote. Kwa hiyo insha Allah na sisi tu nyuma yenu lahiquna, tutawapata, tutawakuteni huko. Ni kama unaweza kumwambia nenda kwa mjomba wako, mimi ninakuja nitakukuta huko, au nenda kwa babu yako, au nenda kwa ndugu zako, na mimi ninakuja. Yani hivyo ndivyo hapa tunakuja, kisha tunaondoka. Babu zetu, baba zetu, mama zetu na waliotangulia, wale walishatangulia, na wababu na wababu wale wa zamani hatuwajui, wote wanatusubiri. Kwa hiyo kuna kuja neno la mwisho, asalullah. Wewe ukiingia mle unasema asalullah, ninamuomba Allah, lana, kwetu sisi, walakum, na kwenu nyinyi, alafia.
Al-afia asili yake ni tamko la afya, kupata afya. Je, unawaombea afya kule na wao wako makaburini? Swali lingine nauliza, itakuwa maana ya al-afia ni nini? Kule kuna misukosuko mingi bwana. Afya si ni kuwa na afya njema, mwili wako mzuri, lakini ukiingizwa tu kaburini tayari. Kwa sababu kabla ya kuingia kaburini kulikuwa sakaratul mauti. Sakaratul mauti, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ala inna lilmauti la sakarati, hakika mauti yana sakarati, yana hali za kuchoka, kuchokeshwa kwa maumivu ya moyo, ya roho kutoka, uchungu mkali, mpaka yeye mwenyewe mpenzi wa Allah jalla jalalu anatokwa na jasho, anahangaika. Kwa hiyo hatosalimika yeyote, hata akifia baharini, akifia motoni, akifia wapi, akachomwa, akarushwa, kama tulivyosema wale wabaniani wanaunguza mtu eti asipate adhabu. La, Allah anakusanya. Alimuumba Adam katika udongo, kuukusanya udongo, na yule atakusanywa. Akirushwa tu malaika wanadaka, wanamrudisha aonje uchungu wa sakaratul mauti. Imam Muslim rahimahullahu taala ndiye aliyetusahihishia hadithi hii, Allah mrehemu. Katika lugha ya hadithi, al-afya hapa ni kwamba Imamu anasema ni muradi ni kufutiwa madhambi na kuwa na amani kutokana na adhabu zitakazoanzia pale kaburini. Ndio afya. Kwa sababu adhabu zinatia uchungu, zinaumiza. Hakuna mtu anaweza kuvumilia adhabu. Akiwa hajambo anajihisi kwamba anajidai, I'm alright, I'm okay. Lakini akiguswa na kitu, homa sijui nini, akipigwa na mbwa, malaria sijui, tumbo likakataa kula chakula, linauma, kichwa kina, anaona ulimwengu wote hauna maana. Kwa kitu kwa muda, majaribio ya muda mfupi. Je, kaburini kule hatujui zile adhabu zinazowapata watu, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waombeeni ndugu zenu tathbiti, Allah wathibitishe kwa kauli thabiti pale wanaulizwa, fa innahu alana yusalu, hakika sasa hivi anaulizwa jamaa huyu tumetoka kuzika sasa hivi. Akakuta mahala pengine kuna kaburi mbili zinaadhibiwa, akachukua mti jani kama vile la mtende akalikata vipande viwili, akasema jamaa hawa wanaadhibiwa, huyu anaadhibiwa kwa kutembeza maneno ya uongo, upambe, nini, kuchonganisha watu, usutwa. Anachukua maneno hapa anapeleka kule, watu wagombana, yeye anaona raha kugombanisha watu, eh? Kumbe akifa anawekwa katika adhabu za kwanza pale kaburini. Fa amma ahaduhuma kana yamshi bin namima, mmoja wawili wa hawa hizi kaburi mbili, jamaa wengine hawana habari, lakini yeye huyu ni Rasulullah, ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Huyo alikuwa anapewa habari, hamuoni Jibrili, lakini yuko pale pembeni anampulizia habari, pale pana hivi, fanya hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka kipande cha jani upande kaburi moja, na mwingine huyu alikuwa hana kinyaa, manake anajichafua kwa haja ndogo, akikojoa anakojoa ovyo ovyo. Ala tunusuru na tabia kama hizi. Watu wengine hawajali, wanadhani kwamba ni mkojo tu. Allah anawapenda almutahharun, wale ambao yatataharuna, mutatahirun, wale watu wa kuepuka. Ukiwa na dharura ya maradhi, Allah anaona kama wewe mgonjwa. Kuna watu wana salasil bauli, yani maradhi mbalimbali ambayo yanawashi, hawawezi kudhibiti haja ndogo, wanakuwa wanavaa mapampas, wakati mwingine wanavaa nini, inakuja ni hali kama hiyo ya dharura. Lakini kama huna dharura, epuka na najisi, epukana kabisa, uwe mtu tahir wa moyo, tahira na tahir wa moyo na mwili na mahala pote ulipokuwa. Akasema nataraji hiki kipande na hiki kipande cha jani hili, haya hivi vipande vili vikikauka, Allah atakuwa naye amewasamehe, ameacha kuwaadhibu. Kwa hiyo tunaelekea 584. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biquburin bilmadina فأقبل عليهم بوجهه فقال السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم أنتم سلفنا ونحن بالأثر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Abdullah ibn Abbas mashuhuri, mnamfahamu kijana huyu aliombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mwenyezi Mungu mjalie ajue tafsiri na undani wa maana ya maneno yako Qur'ani tukufu. Kijana alikuwa bado kijana mdogo, akakuwa anaitwa wino wa Qur'ani huyo, Hibrul Umma. Alikuwa anajua tafsiri ya baadhi ya aya na sura wazee hawajui. Kipaji hicho. Yeye na baba yake Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallama, Allah waridhie. Qala, alisema marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biquburin bil Madina, biquburin bil Madina. Mtume sasa alipita katika kutembea kwake pembeni ya makaburi katika mji wa Madina. Faaqbala alaihim biwajhihi, akayaangalia akayageukia yale makaburi kwa uso wake. Faqala, kisha kanadi akasema, assalamu alaikum, anaamkia wale watu waliolala pale. Ya ahla alquburi, enyi watu wa majumba haya, enyi watu mlio ndani ya majumba haya. Kwa kaburi ni nyumba bana, na ima ni kiwanja katika viwanja vya peponi kwa mtu mwema, au ni shimo katika mashimo ya moto wa jahanamu kwa mtu aliyekufa muovu. Allah atupe uwema, atuonyeshe pepo kuanzia kaburini, atunusuru na madhambi na kufa na madhambi na kutuadhibu katika kaburi. Kisha akawaombea dua ya pili. Hii dua ya kwanza ni assalamu alaikum, ni dua kubwa sana hii. Hata watu wanapokutana wakatoleana salamu, yani assalamu, unaona vile inaandikwa, sio hizi za salamu za Kiswahili za Kimoroko hizi salamu alaikum salamu alaikum, hapana, sio hiyo. Ile sio salamu alaikum, yale sio maamkizi haya kama haya. Assalamu ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, assalamu. Kisha ndani ya jina mna sifa ya Allah ni amani, salama. Kwa hiyo ukimwambia mtu assalamu alaikum, umemwombea Allah awe pamoja naye na salama ya Allah iwe pamoja naye. Sio kucheza cheza na sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala, ni ibada, ni dua. Kwa hiyo dua ya pili, yaghfirullahu lana wa lakum, Allah tusamehe pia na nyinyi. Safari yetu ni moja, njia ni moja, destination, mwisho wa safari ni kaburini, ni mwisho mmoja. Kwa tunachangia destiny, maanake tunachangia destination, tunachangia mwisho wa safari. Huku ulimwenguni kila mmoja alikuwa na yake, Mwema mema, muovu maovu. Hakukuwa adhabu huku, hakukuwa starehe kwa yule aliyetenda maovu ati ana starehe. La, malipo yanaanzia hapa kaburini. Kuna wale waliojaribiwa huku ulimwenguni ili Allah wafutie madhambi, na wale Allah aliwaacha akawapa kamba ndefu wakaendelea na madhambi, wakadhani kwamba hawatoadhibiwa. Kwa hiyo nyinyi mko hapo, mnahitaji dua, mnahitaji msaada, mnahitaji kuombewa. Yaghfirullahu lana wa lakum, sote tunahitaji dua, tufe vizuri, tusamehewe kabla ya kufa. Na nyinyi mmeshakufa, hamwezi kujiombea. Kwa hiyo tunakuombeeni na nyinyi, Allah wasameheni, awafutieni. Maghfira ni kufuta. Kwa kuwa hali ni ipi? Antum salafuna, nyinyi mmetutangulia tu. Wa nahnu bil athari, nasi tuko pale mlipoondoa mguu, nasi tunakanyaga hapo. Karibuni tutawakuteni humo katika makaburi. Imamu Tirmidhi rahimahullahu taala ndiye aliyesahihisha kauli hii. Unaona matamko ya Mtume sallama yanafanana, ni mengi kutokana na hali ilivyo, inahitaji utajiri wa maneno mengi, dua aina mbalimbali, kutokana na misukosuko mingi iliyoko pale ndani ya makaburi. Hadithi ya 585 84. Sikusoma mimi, nimesoma hapo. Naona tumemaliza. Sijui kuna tusome kidogo irshadati kabla ya mlango mpya. Hapa kuna maneno alimu wa kitabu hiki ambaye alitufasiria hadithi hizi, anasema ataqayyudu bil adabi annabawiyati fi ziyarati alquburi, lazima adabu, tabia njema hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozisema na kuzionyesha heshima ya makaburi, ni kwamba tuzishike hizi adabu, tusiingie makaburini na kelele, fujo na watu kuzungumza mambo yao ya kidunia wakati pale wako kwenye uwanja wa akhera. Ile ni picha ya kiwanja vya akhera. Pili, wa dua, tuwaombee dua sana pale wale watu, tuwaombee dua li ahliha bil maghfira, kwa msamaha kwanza. Adabu zingine zinafaa kueleweka, kujulikana. Tukienda makaburini tuende kwa sunna, hivi alivyofanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hapana kwa bid'a. Tuende kwa tauhidi, hapana kwa shirki. Twende kwa heshima na adabu, hapana kwa utovu. Atahdhiru min albid'i allati dhaharat akhiran, kujiepusha sana na uzushi. Mambo mengi ya uzushi yametokea hivi sasa. Wazungu wasiokuwa Waislamu utadhani wao ndio walimu wetu wa dini yetu. Watakalolifanya wao, watakayofanya wao kwenye makaburi yao, basi utadhani sisi tumelazimika. Hata tupige kelele vipi, Waislamu wa siku hizi sio wanakula nini, sio wanakunywa nini. Wengi mashallah, mashallah, wengi. Moja katika alama za matatizo tulizonazo, wanatia watu maua, vibao, wanaandika na majina na mwaka alizaliwa, alikufa, alifanya nini. Wengine wanaweka Majumba wanajenga juu ya kaburi, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza kujenga juu ya kaburi, bali aliamrisha akamwambia Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, ukiliona kaburi limeinuka eti linatofautiana na makaburi mengine, vunja uliweke sawa, liwe sawasawa, likae sambamba na makaburi mengine. Kwa hiyo mambo ya kuandika andika, unaandika nini? Mtu huyo yuko akhera. Dua zako ukiwa nyumbani kwako zitamfikia, kheri sadaka utakayomtolea thawabu zitamfikia. Wewe nuia tu, nia hiyo inachukuliwa inapaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda kuangalia, tungali wadogo tulikuwa tunaona siku ya Idi kubwa, siku Idi ya kuchinja, watu wanakwenda makaburini, ndio wanakumbuka kwenda kwa makaburi ya baba zao na babu zao, wanaanza kupalilia, kulima nini, kukata pori na hivi. Bwana, kama mnataka kutengeneza makaburi yapendeza, ni wakati wowote, sio tu wakati ule wa Idi kubwa. Tena sio vizuri kuyaacha makaburi yanajulikana. Kuna watu wanaabudu makaburi, wanakwenda kwenye makaburi, baba sijui babu sijui mamu sijui sherifu sijui kadhi shekhe, niombee huko, wewe huko kwa Allah huko, wewe ndio unasikiwa haraka, mimi bado. Haya yote ujinga mtupu. Yeye hakusikii, hana habari, ana yake kule ulimwengu ule, bali yeye ana shida ya dua zako, ana shida ya sadaka zako. Soma Qur'ani aya 5, 6, 10, nuia aya hizi ile thawabu ziende kwa, kama huna pesa. Funga saumu moja basi babako, ajili babako, mamako, ndugu yako, rafiki yako mpenzi, nuia hivyo. Kila kitendo kidogo kiwa sikidharau. Kwa hiyo hapa ndipo tunafikia kuonyesha kwamba inabidi tuache mambo ya maua maua, tuache mambo ya kuandika andika mabango na vibao vimekaa hapo. Tuache mambo ya kuchukua watu, twendeni tukatembelee kaburi la baba la babu la bibi la. Hayo mambo tuachane nayo. Tembelea wote, angalieni hapa Al-Baqi pale makaburi yalikuwa yamejaa watu watukufu, rafiki zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna hata kaburi moja ilikuwa inajulikana kama ile ni ya sahaba fulani, ile ni ya ndugu yake fulani, ile ni ya yeye alikuwa akiingia anatolea wote. Hii ndio sunna ya Waislamu. Tujitahidi tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tumfuatilie sunna mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kufuata, no, mlango wa kufuata, mlango wa 67, babu karahiyati tamanni almaut bisababi dhurrin nazala bihi wala ba'sa bihi likhawfi alfitnati fi ddin. Mlango tunaanza neno limoja limoja. Sio vizuri ni makuruhu, inakirahika, inachukiza. Sikilizeni tamko, eh? Haikusemekana ni haramu hapa, inakatazwa kitu, ni tabia inayokirahisha. Allah haipendi jalla jalalu kutamani mauti bisababi dhurrin nazala bihi, kwa ajili, kwa sababu ya madhara, matatizo yamemteremkia huyu mtu. Sawa, yamemteremkia yeye katika nafsi yake, mwili wake, maradhi yasiyopona na nini yanamsumbua haya na yale, au katika familia yake, hiyo haijuzu, kwa sababu atakavyopatwa na maradhi ya kuumwa hakuna atakayeumwa kama mpenzi wa Allah Nabii Ayub alayhi salatu wassalam. Hakuna. Yani Hali yake katika hospitali zetu wangemtia katika vyumba vinaitwa katika lugha ya Kifaransa palliative, yani hali ya mwisho mwisho mwisho, mashini tu labda ndio inasukuma pumzi. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyokuwa, tuwe tunamkabidhi Allah tabaraka wa taala matatizo yetu, kwa sababu hakuna litakalotupata. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Yote yanayotupata ni makadara. Stop. Kifika hapo ni kadara za Allah. Unashusha moyo wako na pumzi zako, una surrender, unaweka mikono juu, hands up, holy man. Siletileti dhana za shetani hapa, wasiwasi za shetani. Sasa shetani kazi yake ni kuleta bana, wewe bana si mtu wa Mungu, wewe huna lolote, unajaribiwa namna hii, alafu wewe bado tu upo tu unakazana na Allah tu, achana naye bana, nenda kapiga ramli, nani alikufanyia haya? Ukitoka tu kapiga ramli wako, akakuletea mpiga ramli nyumbani, ukakubali, ukafiri, unaingia dhambi zote nani, thawabu zote ulizowahi kupata zote zinafutika. Alafu na hapo Allah analeta malakul maut, ewe mchukue aje yule mpiga vipande yule mwalimu yule hakukufa chochote. Kina dada nyinyi wengi sana wadhaifu sana, madhaifu kabisa, hata baba ndio, lakini kina dada wa udhaifu ni mwingi sana. Kazeni nyoyo kama masahaba wale wa Mtume, wale watoto wale wakina mama kina dada wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada yake tuko na mifano mingi sana ya wanawake mashujaa walipatwa na tauhidi, hawakutaka tena shirki, wakapatwa na sunna, hawakutaka tena nini bid'a, kisha wakategemea tu yeye ndiye kaniteremsha, yeye ndiye anajua kwa nini. Kuna daraja kubwa sana Allah anamuinulia mja anapokuwa amepambana na moyo wake na maradhi yake na misukosuko yake, business siku zinakataa nini, lakini anasema la, kuna sababu tu Allah ananijaribu mimi, ipo siku Allah atanipa, kama hatonipa hapa atanipa huko ya kama milele. Hiyo wala ba'asa bihi. Unwani inaendelea nasema hakuna tatizo lolote ikiwa mtu pengine ataogopa nini, li khawfi alfitna. Angalieni ulimwengu wetu, mtu anaamka asubuhi amelala na fitna katika kichwa chako. Mlango unaitwa babu karahia, ndio niko nafasiri 67. Amelala vizuri, katawadha, kaomba dua, kalala. Akiamka tu asubuhi anaamshwa pengine kwa simu mbalimbali, picha mbalimbali, mambo mbalimbali, maneno mbalimbali. Siku hizi mitandao imewafuta watu haya kabisa, yani hasa kina mama, sijui upande zile za Afrika Mashariki pale, hatari sana. Wanawake wamekuwa hawana haya kabisa, na wanaume wengine ndio kabisa, wao ndio sijui ni kitu gani kimetokea. Hiyo ni fitna. Zama zile za kale hakujawa hizi simu, hakujawa televisheni, kulikuwa ucha Mungu mzuri. Mtu unaamka, unakwenda, unashinda, unatumika, ukirudi nyumbani umechoka, magharibi na laisha, unaswali, unakula, unalala, hauna hata pa kwenda kutembelea. Leo watu hawalali 24 hours kwa sababu ya fitna. Tena mmejaa madhambi, nenda huko kwenye TikTok, nenda huko kwenye Instagram, nenda huko na wapi, huko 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 huko. Wewe kila ukisema unakwenda kutafuta aya na hadithi kwa shehe fulani, unapitia kwanza picha fulani fulani zinakupitia machoni, masikio, pengine umesikia ushenzi na nini. Kwa hiyo kuogopa fitna katika dini yako, ulikuwa umejikaza. Zina ulisema haramu, shirki umesema haramu, utesi umesema haramu, kuchonganisha Waislamu umesema haramu, haumdhuru mtu kwa mdomo wako, haumdhuru mtu kwa mkono wako, mguu wako uliukata kabisa, hauwezi kwenda mahala pachafu, makundi machafu umekataa, makundi machafu. Allah akbar, makundi makundi makundi.
Kwa mcha Mungu yule anatamani kwenda kwa Allah vizuri, anatamani kwenda kwa Allah bila mizigo ya madhambi. Wakati mwingine moyo wake unamwambia, ya Rabbi, nirudishe kwako, kama ilivyokuwa katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaomba katika dua yake, alikuwa anasema waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al mauta rahatan li min kulli shar. Maneno mawili makubwa sana. Huko mbele kuna mengine, tuyahifadhi haya. Ya Rabbi, ikiwa utanipa uzima ukaniazima uhai, basi jalia uwe ni kheri kwangu, hapana uhai wa kudumu. Ulikuwa mtu mwema unageuka mtu mbaya, ulikuwa mtu wa amana unakuwa mtu wa hiana, ulikuwa mtu wa maneno mazuri na saha nzuri, wewe ndio unakuwa mchonganishi wa watu. Ulikuwa kijana unajichunga na fitna, sasa wewe ndio unaamka unaleta fitna za kuchonganisha Waislamu wasambaratike na kila kitu, maslahi ya kidunia. Kwanza ulikuwa unayapa mgongo, leo ndo unataka utajiri. Yani fitna, yani unakaribia kufa vibaya, fanya hatari, hiyo ni hatari. Mtume sasa akawa anasema waj'alil mauta rahatan li min kulli sharri, na ujalie mauti kwangu ni kheri kuliko kuishi katika shari, katika fitna, katika madhambi. Ambapo yeye hakuwa mtu wa madhambi, hakuwa mtu wa shari, sallallahu alayhi wasallam. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwezi huu ni Rabiul Awwal, jamani, mnajua vizuri eh? Mnajua ni mwezi wa aliozaliwa ndani mwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo mpaka mwisho sisi ni kumswalia tu, kabla tunamswalia, baada ya mwezi tunamswalia. Hatuna wakati sisi, hatuna ile time ya tukutane tulima ni bwabwa sijui ni maandazi na nini. Haya yote hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawana dalili hata moja, hadithi hata moja mbovu ya kusema alikusanya watu Mtume sasa, jamani, leo tufanye party yangu birthday. Au ni birthday, ni birthday. Kazi ipo. Mpaka Waingereza wameshafika katika nchi zote, tamko hilo linatumika hata watu wasiojua Kiingereza. Msiba. Wewe unafanya fanya mambo ya kuzaliwa, umezaliwa nini? Wewe kuzaliwa unadhani ni kheri tu, sinaweza kuwa ni mtihani kwako kuzaliwa. Unadhani mchezo kuzaliwa, unakwenda katika uwanja wa fitna. Kwa hiyo tunaelekea, hakuna mambo ya maulidi barzanja, eh? Hakuna mambo. Mtu wa sunna hana haya mambo. Unampenda Mtume swalla salama asubuhi na jioni, kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwaka. Hivyo kila siku ni mpenzi wako. Jaza, yule sahaba alimwambia Rasulullah, nikupe robo ya swala. Okay, sawa, kita nusu, thuluthi mbili, thuluthi, nikupe swala zote kila mara, kila wakati ni Allahumma salli ala Muhammad. Naam, na atapata faida mbili. Tumesoma juzi katika mlango uliopita au katika hadithi zilizopita. Haya, hapa tunaelekea sasa katika hadithi yenyewe 585. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yatamanna la yatamanna la yatamanna. Hebu niangalia kitabu changu. Unaona, nimehisi kama kuna tofauti. Kitabu changu mimi nakiamini kuliko hiki chenu hiki kina matatizo kilipoandikwa andikwa kutiwa kwenye hii printer hii. Sio la yatamanna, la yatamannayanna. Hapa kwangu nina yau. Sawa, mtakosoa huko katika hii page yenu ilitamkwa hapa. Kwa hiyo la yatamannayanna ahadukumul mauta, asitamani na kunasihi na wasihi watu wangu, wafuasi wangu. Sisi ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bana, alikuwa anatupenda sana, na anayekupenda hukutakia kheri. Kama mtu hakutakia kheri hakupendi. Naswaha nzuri kwa moyo mkunjufu, matendo mazuri, mnashirikiana. Huyu saa sio twende kwenye vicheni pati, huyo mmeruka, nenda kazi nguo, twende pati. Unajua leo si nini bwana, usiku night club kule usiku Kuna kucha, wanawake wanamume wamechanganyika huko. Shetani anasema yes, hawa ndio umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wagonjwa hawa, hawa ndio natamba nao hawa, nakwenda nao kamba moja. Wote wamefungwa kamba, wanadhani kama wamekwenda kustarehe, kumbe wamekwenda kumfurahisha shetani, kumkasirikisha Rahman. Hivi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asitamani katu katu kwa nguvu, Kwa lugha ya Kiarabu hapa hili tamko lina nguvu sana. Mmoja wenu asitamani kifo, mauti. Hadithi tumetoka kusoma kwa sababu zozote zile, sababu yoyote ile, no way, hakuna kuomba kufa. Bali wengine, kuna mcha Mungu mmoja alikuwa akimwambia, alikuwa akiacha mke wake kama akiwa mke wake akawa haumwi, anamwacha, anampa talaka, anamwambia watu wanamuuliza, kwa nini unaacha mke wako? Eti bana, mke huyu haumwi na mke asiyeumwa hana baraka. Maana kuumwa ni baraka kwa baadhi ya watu. Mimi sikusema hivyo, nazungumza huyo mcha Mungu alikuwa kidogo anaona kuumwa ni moja katika kutembelewa na kheri, misukosuko. Kwa sababu wakati mwingine kama mtu akupata na misukosuko anajihisi kama amependwa na Allah. Kumbe hamna. Kutokupatwa na misukosuko ni mtihani mkubwa. Sasa wengi wanasahau kurudi, wanakwenda moja kwa moja mpaka katika makaburi, wamekwenda vibaya, wakidhani kwamba kuwa na afya safi, kuwa na noti pesa safi, kuwa na vyeo safi, yote ni mitihani. Ukipata ni mtihani, ukikosa ni mtihani. Kwa hiyo tujikaze, tubaki tuna kwenye tawakal, tumkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala yote. Halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kwa nini nakatazeni kuomba kufa? Kwa nini? Anasema wewe unayeomba kufa, imma muhsinun fala'allahu yazdadu, imma muhsinan, tuweke hivyo, ima ni mtu atatenda mema, mtenda mema kwa wingi. Kwa hiyo wewe usijioni kwamba unapewa uhai na misukosuko na nini kama gari bovu tunasukumwa na Allah subhanahu wa ta'ala nende katika hali safi, magonjwa na nini, ukadhani kwamba ni shari kwako. La, uwema wako wewe, ule uchamungu wako, ile imani yako na matendo mema ni kheri kwako. Kwa hiyo ukiombewa umri mrefu, au mimi naogopaga, lakini huambia watu msiniombee umri mrefu bana. Umri mrefu una matatizo, wakati mwingine akili zinaruka, macho hayaoni, unakuwa unaomba msaada wa kusaidia kunyanyuka, kwenda kupeleka kule, kutoa, kuanika, kuanua. Hapana, hapana, hapana. Hiyo Mtume sasa aliomba dua kule, tujikinge na hiyo stage, hiyo hali sio nzuri. Kufa ungali na nguvu zako bana. Bado unasema mzee, mama, baba, kaka, dada, nini hivyo. Kwa hiyo lakini usitamani kufa kwa misukosuko, kwa kuwa huenda ukawa wewe mtu mwema, Allah anakuongezea mwaka miwili mitatu uzidishe wema. Fala'allahu yazdadu, huenda akazidisha wema, muhsinan ihsana, sawa. Wa imma musian fala'allahu yasta'tibu. Na kuna mwingine anafanya madhambi katika maisha yake, anasukuma madhambi, anajaza vikapu, vitunga, mapipa ya madhambi anajaza tu, asitamani kufa. Sasa kabla hajatubu asitamani kufa, na huenda ukafikia wakati akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatubu, zile dhambi zote zikafutika. Lau angelikufa na zile dhambi, angefikia kaburini kule adhabuni, na jahannamu inamngoja. Allah tukinge na adhabu za kaburini na adhabu za motoni. Tuseme amin.
Tuseme amin, amin ya rabbal alamin. Hadithi hii muttafaqun alayhi, maimamu wetu wakubwa al-Bukhari na Muslimu ndio walisahihisha, lakini haya matamko tumeyasoma hapa ni ya Imamu al-Bukhari na Imam Muslim ana yale yake mengine kama haya kidogo tu, kuna neno linaweza kuwa tofauti, lakini chini yake haya wa fi riwayati limuslimin, na katika upokezi usahihishaji wa Imamu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, huyu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Allah muiradhi, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, alisema la yatamanna ahadukumul mauta. La yatamannan, hivyo hivyo hapa kwangu ni la yatamannayanna, kosa limejirudia tena. Ahadukum, mmoja wenu, wala yad'u bihi, wala asiombi kufa, sawa. Wala yad'u bihi min qabli an yatiyahu, qabla mauti hayajamfikia. Innahu, hakika, idha mata, akifa, inqata amaluhu, amali zake, mambo yake yote yanasimama, right? Hakuna hata mkono utatupa wala mguu wala sikio haliwezi kusikia baada ya kufa. Wa innahu la yazidu almu'mina umruhu illa khaira, na umri wa mu'min, mwanamume mu'min, mwanamke, humzidishia kheri tupu. Kuishi kwako wewe ni kheri kwako, kuishi kwako wewe mu'min mwanamume, wewe mu'mina mwanamke, ni kheri kwa watu wote, ni kheri kwa viumbe vyote. Wewe ni kheri hapa ulimwenguni, ndio wewe ndio kiumbe au ndicho kiumbe kinachotakiwa kuishi hapa ulimwenguni. Ndio sababu ya Qur'ani kushuka kwa ajili wewe uongoke, ndio sababu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na suna zake kuwepo ili uongoke. Halafu kheri zako unazisambaza kwako, majirani wakikuona wanakusifu, wanakupenda, nchi yako ukipita mitaani, au yule mtu mwema yule, mpaka watu wanakufuata wewe. Unaweza kuwa kiongozi wetu, au unaweza kuwa kadhi wetu, unaweza kuwa hakimu wetu, unaweza kuwa mzee wetu wa vikao, wewe ndio unaweza kuwa mkata kesi wetu. Watu wao wenyewe wanachukua zile sifa zako nzuri, wanakuja wanakuomba. Ukiwa wewe utatokewa na hayo, shukuru kabisa, piga raka mbili umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, manake umeonekana kwa watu kwa mwema, na ukishaonekana kwa watu kwa mwema na kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwema. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi, kukapita jeneza la kwanza mbele yake. Jeneza manake Waislamu wanakwenda kuzika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, mnasemaje kuhusu hili jeneza, huyu maiti? Kaambia, ya Rasulullah, alikuwa mtu mwema huyo, mkarimu, mcheshi, mpenda watu, mtu hana ghadhabu za, hana fitna na watu. Akaambia wajabat. Mara kukapita jeneza lingine, akaambia, na huyu mnashahidilia vipi? Akasema, la, huyo alhamdulillah, hata hivyo amekufa fadhali bana, tutapumzika mdomo wake. Huyo anachonganisha watu, huyo muongo, huyo alikuwa mwizi, mtapeli huyo, alikuwa muuaji, alikuwa mzinzi huyo, madhambi yote huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wajabat. Akamwambia Rasulullah, sasa wa kwanza tumesema mema, umesema wajabat. Lile lile neno kwa mtu wa pili tumesema vibaya, umesema wajabat. Akasema vipi? Akawajibu akamwambia, yule mlimsifu vizuri, imekuwa ni wajibu kwake kupata pepo, na huyu mmemsema vibaya, wajibu kwake kwenda motoni, kwa sababu antum shuhadau llahi fil ardi, nyinyi ni mashahidi wa Allah hapa ardhini. Kwa hiyo msio mnashughulika sijui fulani amesemwa na fulani. Angalia huyo anayemsema huyo vibaya, yeye mwenyewe ana degree gani ya uchamungu? Mcha Mungu hawezi kumsema mtu vibaya, ila yule aliyenasihiwa akashindikana. Watu wanatahadharishana, yule jamaa usimwazimi chombo anakila, usimwamini ni haini yule jamaa, kwa sababu mmefanya njia zote kumrudisha katika njia nzuri, ameshindikana. Lakini lazima kwanza kujitahidi kumpiga dawa, kumlingania. Nikimalizia hapa nikisema, ya Rabbi, tujalie haya yote tumeyasoma leo yao katika mizani, yayo maneno mazito katika mizani ya mema yetu. Pale tulipokosea tusame, pale tulipopatia tuzidishie ilmu na fahamu na mshikamano wa elimu yako na elimu ya mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wale tulio wazungumzia haya wapanulie vifua vyao, wahifadhi nyoyo zao, zihifadhi, wayatie katika matendo yao, yatunusuru sote na wao na fitna za uhai na fitna za kaburini na adhabu za moto wa Jahannam. Karibuni kama kuna swali. Amin. Naona uliza, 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 karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ujambo Sheikh?
Alhamdulillah, pole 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 pole, hofu kwenu tu.
Kwetu tuko salama, mvua inanyesha tu sana, baraka.
Neema neema.
Naam Sheikh, nilikuwa naulizia katika hiyo hadithi ya Mtume anasema mtu usitamani kufa, lakini nadhani Mtume alifundisha ikiwa unatamani kufa uombe kufa kwako kama ni kheri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah nakuomba kufa kwangu kama ni kheri ni uwe, na kama taingia Jannatul Firdaus ni uwe ya Rabbi. Inajuzu kuomba hiyo dua?
Tumezungumza hapa katika hadithi kwamba alikuwa yeye mwenyewe anaomba dua hiyo sahihi kabisa, kwamba jalia uhai wangu uwe mzuri katika kila kheri, na ujalie kifo changu kuwa ni kheri kuliko shari zozote zile ambazo zinawapata waja wako. Kwa hiyo hapa sio kuomba tu kwa kwamba mtu umezidiwa na matatizo sasa unakata tamaa. La, Allah anasema la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa kwa rehma za Allah. Rehma za Allah ni nini? Ni mahala pa hapana hakuna kazi utapata kazi. Ni mahala ulikuwa mgonjwa utapata afya. Ni mahala ya misukosuko imekuja utapata ufumbuzi wa kila shida. Hivyo tusiishi kwa kutamani tukufa, lakini wewe na moyo wako. Allah anatuambia katika Qur'ani, kutamani kumuona Allah na kwenda kuonana na Allah ni moja katika imani. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadi rabbih ahada, anayetamani kuonana na Mola wake, kwenda kuonana na Bwana wake muumba wake, basi falyamal amalan salihan, na atende matendo mema. Basi usithubutu kutoka kwenye hiyo line, hata ukikokotwa na nani. Hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumba jalla jalalu.
Naam. Naam Shekhe, nimeona katika tangazo la muhadhara utakaofanyika tarehe 10 za mwezi wa 10 na wewe utakuwepo. Inshallah nitakuwepo kama tiketi ya kupanda ndege.
Wapi? Tangazo sijaliona.
Maana mimi naishi mbali na Sheikh Abdul Hamid sana, niko napasha kuchukua ndege kisha treni ndo nafika kwa Sheikh Abdul Hamid.
Kule wangali katika matayarisho, kwa sababu kulikuwa misukosuko, hatujui kama imeshamalizika. Usafiri wa kule ni usiku mwingi,
Ya, nafurahi kukuona live Shekhe.
hatujui itakuwaje. Allah arahisishe kila la kheri inshallah.
Amina ya Rabbi, shukran.
Tunaomba watu wote wa huko Sweden, Denmark, kutoka kule Stockholm mpaka kule juu kote na nini, waweze kufika inshallah, wapate kheri kusikia maneno ya walimu zao mashallah.
Wahudhurie. Na barakallahu fik.
Allah wabariki nyote. Naona Kama kuna mwingine, karibu dakika moja.
Naam.
Naam, karibu karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Nimejaribu kutazama hii hadithi
Naam.
kuhusu hii la yatamannaina na la yatamannan. Nimeona hapa katika hizi riwaya kuna riwaya ya Anas ibn Malik na riwaya ya Abu Huraira.
Naam.
Inshallah nitajaribu kuzipitia tena na nikajaribu kutizama hapa, nitaka ni kama kuzindua na wanafunzi wengine waweze kutizama na wenyewe wafanye research kwa hilo, sababu nimetizama na vitabu vingine naona kwamba ziko hivyo hivyo.
Yani kauli ya la yatamannayanna au la yatamanna,
La yatamanna ipo na la yatamannaina,
yatamannayanna.
Yatamannayanna. Naam,
Naam.
naam,
Hamna wasiwasi, muhimu kuna tofauti katika tarkibu ya fi'li yenyewe, yani fi'li yenyewe inahitaji iko na ya kwanza iko na herufi nyingi na shada nyingi, na ya pili ni hafifu.
naam.
Kwa hiyo naam, tena hapa ukipata katika riwaya zisizokuwa za Bukhari na Muslim, inabidi tutangulize hii ya Bukhari na Muslim kuliko zingine. Sawa bwana. Hiyo hadithi Anas imesahihishwa na nani? Imamu gani kasahihisha?
Hii ya Anas ibn Malik, mtazame riwaya.
Rawahu man? Nani?
Tazame. Hii ya kwanza ya ambayo alipokea Abu Huraira ya la yatamanna ni Bukhari.
Ndio tumetoka kusoma hiyo, hiyo umesema wewe huko ya Anas.
Alafu hii ya la yatamannaina ni muttafaqun alayhi.
Ndio hiyo umesema wewe sasa hivi,
Muttafaqun alayhi, riwaya ya alipokea ni Anas ibn Malik,
na yeye ni mutafaqun alayhi.
Muttafaqun alayhi. Naam,
Khair inshallah. Ha, kesho tena Allah akitujalia.
naam, shukran. Allahumma amin.
Samahani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina. Ya Rabbi, tupendezeshe imani katika nyoyo zetu. Wakarih ilaina al-kufra wal-fusuqa wal-isyana, na utukinge utufanye tujalie tuchukie ukafiri na maasi. Wajana min arrashidina, na utujalie katika walionyooka, walioongoka, wenye busara na nyoyo njema na matendo mema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam ustadh, shukran.
Barakallahu fikum. Tanisame kikoo sijui natoka wapi baada ya operation kunakuwa matatizo nasikia pale wanakuwa wanapitisha waya hapa poni mbio mbio, yani panakuwa pana kera, pana matatizo hivyo. Ni kuomba dua inshallah, Allah
Pole basi, pole ustadh, pole ustadh, pole sana.
atuzidishie afya njema inshallah wenyote huko. Wassalamu alaikum tena warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran ustadh.